Jumanne nzuri kabisa tarehe 18 mwezi wa 5 2021, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa kabisa, nasema Simba versus Yanga itakosa mvuto. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mwadui FC kusuka au kunyoa leo, ni katika michuano ya ligi kuu Tanzania bara. Sosha asema mashabiki wamechangia vipigo viwili. Na gazeti Majira linapambwa na habari kubwa nasema Gomes asema nitawabadilishia mbinu Kaizer Chiefs leo kuingia kambini, wagoma kuwa wanyonge. Na habari nyingine nasema Yanga waapa kuzindukia kwa JKT Tanzania. Rambo inda tu ya pamba moto. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Kipolo Simba Yanga Julai 3. Nadal atwaa taji la Italian Open. Rwanda waanza kwa kishindo kikapu Afrika. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Kagera Sugar watakata Kaitaba. Simba hakuna kulala Afrika. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba wasema tutaishangaza dunia matokeo Kaizer. Wawaita mashabiki kwa Mkapa kuingia kambini leo. Morrison naye asema nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga Simba zatoa neno kuvaana Julai. Tuko tayari kucheza mechi hiyo na matumaini makubwa ya kufanya vizuri kwa sababu tumeona mabadiliko katika kikosi, hivyo nina imani kubwa ya kupata matokeo mazuri katika mchezo huo dhidi ya Simba, alisema Kandoro. Zidane asema sijawaga wachezaji Madrid. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema wadau waibuka Simba Yanga kucheza Julai 3. 1-1 matokeo ya mechi ya kwanza ya Yanga na Simba ligi kuu Tanzania bara. Nabi kufuta makosa kwa JKT Tanzania. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Kipa wa Liverpool afunga bao la usiku. Tulia Ackson awatuliza mashabiki Yanga bungeni. Ni baada ya wachezaji wa Simba Sports Club Simba Queens kutinga na kombe lao katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa wanawake. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema kocha mkuu Yanga kuamua nani aondoke. Wakazi wa Iringa walalamikia tozo bustani ya manispaa. Na habari nyingine nasema KMC FC kushuka dimba la Chamazi kesho kuwakabili Azam FC. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Sancho avalia njuga kutua Man United. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Na kocha wa Al Ahly Mosimane akalia kutikavu ndani ya Al Ahly. Kampuni yatangaza nafasi za kazi za kulala. Haya bwana. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti inapamba na habari kubwa inasema Sarpong Sogne mtu kati Yanga wapigishwa tizi kwenye mvua. 6-2 Simba bingwa, Yanga kuwapigia saluti kwenye dabi ya Julai 3 Dar es Salaam. Ndani ya gazeti hili kuna habari nasema mshahara wa mzungu usiwatishe. Salah Bruno ni vita kali. Kiatu England cha ufungaji bora. Ligi kuu bara leo Jumanne, Mtibwa versus Mbeya City saa 10 kamili jioni uwanja wa Jamhuri Morogoro. Na ukurasa wa mwisho unapambwa na habari kubwa unaosema Zubau wachwe, ligi kuu England utamu wote upo top 4. Premier League top 6, Man City akiongoza na pointi 81, ikifuatiwa na Liverpool pointi 70, Leicester pointi 66, Chelsea pointi 64, Liverpool pointi 60 na West Ham pointi 59. Hiyo ndio top 6 ya ligi kuu ya Uingereza. Na gazeti hili basi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 18 mwezi wa 5 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumanne njema.